Ndege ya shirika la ndege Tanzania ATCL imetua katika jiji la Antananarivo kuchukua dawa hizo ambazo zilikuwa katika maboksi ambayo hata hivyo idadi yake haikutajwa. Profesa Kabudi amesema kuwa madai yanayotolewa kwamba Tanzania imelegalega ama kujitenga katika kupambana na ugonjwa wa COVID-19 si ya kweli, kwa kuwa Tanzania imetoa uongozi madhubuti katika eneo iliyopewa dhamana ya uongozi wa uwenyekiti wa nchi za SADC na imefanya na inaendelea kufanya kwa heshima na bidii zote.
Si kweli kwamba Tanzania imelegalega, si kweli kwamba Tanzania imejibagua, si kweli kwamba Tanzania imejitenga. Tanzania imetoa uongozi madhubuti katika eneo ambayo imepewa dhamana ya uwenyekiti wa SADC na tumeifanya kazi hiyo kwa heshima na kwa bidii zetu zote. Na ndio maana sasa tuna miongozo ya jinsi ya usafirishaji wa bidhaa muhimu, na miongozo hiyo minne imetolewa na kukubaliwa na nchi zote za SADC, na tumekuwa tunashirikiana kwa karibu kabisa na Madagascar.
Amesema miongoni mwa masuala waliokubaliana katika mkutano wa SADC ni pamoja na kukubaliana kuwa kila nchi ya SADC ichangie aidha katika kutafuta njia ya kusaidia kupunguza nguvu ama kuleta tiba ya COVID-19, na Madagascar imekuwa nchi ya kwanza miongoni mwa nchi wanachama kupiga hatua ndani ya SADC na ndani ya Afrika. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Madagascar amezitaka nchi za Afrika kuungana kwa pamoja ili kupata suluhisho la maradhi ya COVID-19. Kumekuwa na maoni tofauti kutoka kwa wananchi na wabunge kuhusu hatua hiyo.
Kuhusu swala la Rais John Pombe Magufuli kutuma ndege huko Madagascar kwa ajili ya kuchukua dawa inayosadikiwa kwamba inaweza ikapambana na virusi vya Corona, na mimi nimelipokea kwa furaha. Ni jambo zuri, ni jitihada za kiongozi wa nchi kuhakikisha kwamba taifa lake linakuwa salama, na kwa kufanya hivyo uwe ni mfano kwa watu wengine. Ni kwamba si mtu anayesubiri kwamba mpaka eti zile taasisi zinazoshughulika na masuala ya dawa kama MSD na nani eti mpaka aende kule kutafuta. Hapana, yeye mwenyewe anaamua kuingilia kati kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakuwa salama na wanakuwa ni salama wa kwanza, kwa sababu kuwa salama kwa wananchi wake ndio salama ya uchumi wake.
Nimefurahishwa sana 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 na serikali kuagiza ile dawa ya kule Madagascar. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akitujali wananchi wake. Baada ya kuwa amepata taarifa hizo kwamba kule kuna dawa, akaona aweze kutuma ndege na kumtuma waziri wa mambo ya nje ili aende akaifuate ile dawa kwa ajili ya kutuokoa sisi Watanzania.
Namshukuru Dr. Magufuli kwa kutufanyia mchakato mzima wa kutupatia dawa ya Corona.
Mei 4 mwaka huu, Rais John Magufuli wakati akimwapisha Waziri wa Katiba na Sheria Mwigulu Nchemba mjini Chato, alisema serikali ilikuwa inaangalia uwezekano wa kutuma ndege nchini Madagascar ili kuzifuata dawa hizo. Nchi nyingine ambazo zimefuata dawa hizo na zimeanza kutumia ni Guinea Bissau, Guinea ya Ikweta na Senegali.